Lengo ni kuangalia namna gani boxing inaweza kupiga hatua, na ndio kama ambavyo mmeweza kuona na mtaenda kuona na kuonyesha kile kilicho bora cha uwekezaji ambacho tumekifanya. Lakini mbali ya yote hayo, Jumamosi inayofuata ya tarehe 9 mwezi wa 3 mwaka 2024 inshallah tunakwenda kufanya kingine kikubwa kizuri, fight ambayo inakwenda kumkutanisha Ibrahim Mafia ambaye ni uzawa talanta kutoka Mafia Academy, mwenye mechi 8 pasi na kupoteza, nyota ngapi? Ana nyota 3 katika box rec, na hiyo inatupelekea sisi kuongeza nguvu ya uwekezaji. Atakutana na Sabelo Ngebinyana kutoka South Africa katika mkanda title ambayo ni WBC Africa Bantamweight. Kwa tunakwenda kwenye hilo pambano kubwa, na hiyo ndio kuweza kuwaalika ninyi, kuonyesha ninyi, kuwaita ninyi wanahabari ili mpate kuona namna ambavyo tukisema boxing, ukiniona kwenye vitasa, ukiniona kwenye nini, tunakwenda kufanya kile ambacho tunakipenda. Lakini upande mzima kabisa wa kampuni tunaye mtu Ali, ndugu yetu Ali, ambaye yeye Ali ni technical, Ni technical manager. Pia tunaye Anatoli ambaye atakuja kuzungumza, ni administration manager. Pia tunaye Chiki Mchoma ni coordinator and runner wa Mafia Legacy Company Limited. Kwa hiyo katika humo kuna Mafia Logistics, Mafia Travel and Tours, Mr. Punguzo, nini. Yani humo utakwenda kukutana na nyomi la makampuni ambayo lengo lake ni moja tu, kufanya mshajihisho wa kutoa ajira kwa vijana, kufanya mshajihisho wa kwenda kufanya kile kikubwa kwenye jamii, kuweza kusports talent kutoka sehemu moja na nyingine. Kwa hiyo lengo letu pia kuanzisha Mafia Academy ni kulea, kushajihisha, kutunza na kuendeleza vipaji na kuvifundisha pia vya boxing kutoka zero rec mpaka kwenye international records. Ndio malengo yetu, ambapo moja kati ya hilo tutakuwa na zile intercity ama interregion ama ile ya mkoa kwa mkoa kwenda kupiganisha ili kusaka vipaji kwa namna ambavyo sisi tunataka kuipeleka. Na hii malengo yetu ni kuwa na maboksa 50 kwa project ya miaka 5. Manake kila mwaka tuwe tunasajili maboksa 10 biidhnillahi karim insha Allah. Lakini kwa sasa hivi tunao maboksa 7 ambao mtawaona hapa, ambao tumeshawasajili kwenye kampuni, na wengine ambao wapo kwenye uangalizi hatujawasajili bado, lakini tupo katika maridhiano na wazazi wao, wajue kwamba tunaweka dola laki zetu 3 ama dola laki 4 kwake. Mtu akija akipata dola milioni 1 pale Las Vegas asije akasema ah, mbona wamechukua hela 50%. Ni makubaliano baina ya bondia, mzazi, mlezi na msimamizi wa bondia. Kwa hiyo sisi tutakuwa kama mzazi namba 2 baada ya mzazi wake. Atakula hapa, atatrainiwa hapa, ataishi hapa, na tutampangia mpaka lifestyle ya kuishi, kwa sababu lifestyle nzuri ya mabondia ni wale wenye kutunzwa na vipaji ni vyenye kuendelezwa. Tumeweza kuona mabondia wanawika mwaka mmoja wa pili, baada ya wa pili, baba Jeni bye bye, kwa sababu ya consistency ya matunzo. Na hapo inajengeka kuona kabisa mabondia wengi Tanzania wanakuja na kupotea haraka, lakini wapo mabondia ambao wenye consistency utawaona na utawaona kupitia Mafia Sports Promotion na pia Mafia Academy. Na mabondia wote ambao watakuwa chini ya Mafia Sports Promotion na Mafia Academy watakuwa na mkataba wa miaka 20 20 wenye makubaliano mazuri na maendelezo mazuri. Ajijue kabisa ukija kwetu umeingia, ukitaka kutoka utatoka, lakini vigezo na masharti utavizingatia. Jamani, nimeeleweka? Tunataka tuonyeshe mfano wa kumchukua bondia akiwa na zero record, apige mechi zake 20, aende mpaka aende akacheze kule na Margarito, Tuone kabisa record ya nyota 5 anachukua dola milioni 2, alafu tunakaa pale Serena tunatabasamu kwa investment ambayo tumeifanya kwake, halafu na kwa namna ambavyo tumeweza kuifanya talent yake kwenda na sisi wenyewe kuwekeza kile kinachotakiwa kufanya. Jamani, hii ni biashara, tuambizane kabisa. Magomvi yoyote katika biashara hayakosekani pale ambapo unataka kutengeneza faida nzuri yenye mantiki nzuri kwa ajili ya bondia, kampuni na watumishi. Na kwa kuweka wazi, kampuni ya Mafia Sports Promotion ina wafanyakazi 7, Mafia Legacy ina wafanyakazi 15, Mafia Sports na pamoja na Mafia Logistics ina wafanyakazi 27. Jumla hiyo itakuwa tumeshajihisha kampuni nzima kuanzia madereva, watu wengine, walimu na watu wengine ambao wanaweza wakawa ni sehemu katika hiyo. Baada ya kuwasema hayo machache, naomba nimkaribishe afisa operation officer aweze kuendelea kabla na mimi sijaweza kupiga paranja. Nadhani mimi nimemaliza au bado eh?
Fight yetu ya tarehe 9. Mabondia tumewaandaa vizuri. Kwa hiyo tunachoomba mashabiki, wapenzi wa ngumi wajitokeze kwa wingi kutusupport katika fight yetu, sababu ni mkanda mkubwa ambao kwa mara ya kwanza unachezewa hapa nchini kwetu Tanzania. Kwa hiyo tuwakaribisha sana, karibuni sana.
Maswali kwa mwalimu kama yapo.
Uwezo wa bondia ambaye atakwenda kupigana tarehe 9 ni mkubwa sana, na ndio maana tumeweka fight hii ili aweze kutambulika, kwa sababu ni bondia ambaye ameshinda mechi 9, 5 kwa knockout, 4 kwa point. Kwa hiyo tuna imani kwamba mpinzani atakayokuja ni mzuri sana, lakini kwa maandalizi ambayo tumeyafanya na mchango mkubwa kutoka kwa Mafia Promotion tutaweza kumpiga knockout. Kwa hiyo Watanzania na wadau wa ngumi watamuona siku hiyo kwa jumla.
Asante. Kuna swali kwa mwalimu?